Hello guys, kwa mara nyingine tena, this time GQ Vlog tunaendelea kukuonyesha zile exclusive details za mining ambazo sasa unatakiwa kuzifanya. So leo nipo kwenye CTK Skynet.certik.com profile. This one. Umeona hapa kitu kinachofanyika. Niko na XP 4000, niko na complete task ambazo nimekamilisha ni 126, niko na GIMS 116. Okay, nilizipataje hizi? Niko fast na niko na haraka sana kwa sababu muda ni mchache wa kuelekezana leo. Kwa hiyo tutakuwa tunajifunza kadri kidogo kidogo inavyokuwa, na ukijoin kwenye group na utakuwa mwanafamilia. So ukishapewa link ya kujiunga kwenye hii project ya Skynet. Kwa mfano mimi nikikuinvite hapa nikakutumia hiyo link, utapata hizo Gimi 100. Sasa okay, tufanye, mimi sitaki kuinvite wewe. Okay. Tuende hapa kwenye question quiz, tunakwenda kwenye maswali. Watu wengi wanaofundisha kwenye YouTube wanakufundisha njia za kujibu hizo tax, daily tax. Mimi sitaki kudeal na daily tax. Mimi nataka nikufundishe how to make more Skynet on GIMS. Yani hapa ninatoa haya maswali napeleka kwenye AI, alafu narudisha majibu hapa, alafu napata hizi token. Kwa hiyo kama wao walijisahau, mimi natumia hiyo opportunity. Okay, let's go. How to do this. Umeona kote hapa nime complete, nimemaliza. Kuna maswali mengine yenye kiwango kidogo huwa naachana nayo, natafuta maswali yenye viwango vikubwa. Kwa hiyo ukipoteza hapo unapata kwa mfano, ngoja tukaone kwanza. Mfano labda nikuonyeshe wakati nilikuwa nafanya. Kwa hiyo so video hii itakuwa ni fupi sana. Sorry, na nitakuwa kimya kidogo kwa kuwa nitakuwa nabidi nijikite zaidi kwenye kuelekeza. Kwa hiyo hapa kwa mfano hii swali la hili hapa nali click, then nalianza ku restart hapa, nikisha start then hatua inayofuata hapo ni ku verify hiyo robot, ita verify, then nitaweza kuanza kujibu hayo maswali. So najibu kwa namna gani? Stay tuned uone. Inaniambia error. Okay, kila kitu kimefeli hapo. So sometimes inatokea. Okay, bado kufunguka na restart. Kwa hiyo maswali yako hivi, nachukua hili swali na likopi kama lilivyo, sawa. How to make more. Kwa hiyo nakuja hapa kwenye AI, then nachukua ile swali naliweka hapa kwenye AI. AI namuuliza yeye, atanipa jibu. After hapo jibu umetoka hiyo KYC na nini. Kwa hiyo kama siliamini hilo jibu, narudi tena hapa na copy ile neno la choice your answer, then na copy.